What's up guys, karibuni tena kwenye channel yetu ya urembo. Leo natengeneza muonekano mlioona hapo. So kwa jicho nimeshapaka wanja, nimeshatengeneza jicho langu vizuri, nimepaka primer kama mnavyoona, lakini kwenye jicho nimetumia eyeshadow ya njano, then nimeongeza na ya brown kidogo kwa pembeni, nimepata huo muonekano. So hapo na apply primer, paka primer vizuri, na hakikisha kabla ya kupaka primer uwe umemoisturize ngozi yako kwa chochote kile, iwe unapaka lotion, unapaka mafuta ya mgando, tumia chochote, ngozi yako kwanza uilainishe, then ndio upake primer. So baada ya hapo napaka foundation. Leo natumia brush kama mnavyoona. Unapopaka nini foundation kwa kutumia brush, unakuwa una drag kwa kwenda chini hivi kama mnavyoona, sio tapping motion, no, drag drag kama hivyo unavyoona, unakuwa kama unavuta hivi kwa kwenda chini. Paka vizuri mpaka uhakikishe foundation yako imekaa kabisa kwenye ngozi. Na leo sitatumia foundation yani kwa kiasi kikubwa, nitatumia tu kidogo. Hakikisha foundation yako ina match na shingo na mikono, yani ni aheri ififie kuliko ing'ae zaidi. So kama hivyo mnavyoona, mi foundation ninayopaka inaendana na ngozi yangu, inaendana na mimi, ni ya mtu mweusi kama mimi. Paka vizuri, ikae vizuri foundation yako usoni. Yaani unapokuwa unajipaka, chukua muda wako, kwa sababu unapokuwa unampaka mtu utakuwa unaelewa kabisa hapa sijapaka vizuri hapa, kwa sababu wewe unamuona, wewe unatumika kama kioo chake. Lakini unapokuwa unajipaka mwenyewe, kioo ni wewe mwenyewe. Unavyojiona kwenye kioo vile ndio wewe mwenyewe jinsi unavyojiona. Kuhakikisha mambo yamekaa vizuri. Hakikisha kioo chako hakikudanganyi. Foundation yako imekaa vizuri, then ingia kwenye hatua nyingine. So baada ya kublend foundation, naingia kwenye concealer. Hivyo mnavyoona, napaka chini ya jicho, juu ya pua, chini ya pua, chini ya mdomo na pembeni, lakini na kwenye paji la uso. Hizo ndio sehemu ninazotaka zing'ae, na unakuwa unachonga uso wako kwamba hapa mbele pataonekana, then kwenye kidevu kutakuwa kume, yani kunavutika, kwamba unavuta upande wa chini wa shavu unakuja kuungana kwenye kidevu. Kwa process ya kuchonga uso haianzii tu unapofanya contouring, hapana, inaanzia toka unapoanza kufanya nini, unapofanya hapa highlighting. The way utakavyo highlight ndivyo na uso wako hivyo hivyo utakavyokuwa. So chonga uso wako kuanzia kwenye hii hapa process. Blend vizuri, hakikisha sehemu ambazo hutaki zing'ae basi concealer hiyo isifike. Yaani blend concealer pale pale sehemu ambayo unakuwa umeifanya nini, umeiweka.
Natumaini hapa tunaona utofauti. Kama wakati napaka foundation nilikuwa kama na drag fulani hivi, lakini ninapopaka hii concealer nakuwa na tap kwamba sitaki nini, no, I mean concealer imove sehemu yoyote nyingine ambayo mimi sijapaka wala sitaki ielekee. Ndio maana tap kwamba na blend, na tap pale pale ninapotaka iwe, yani siivuti kwenda sehemu nyingine, kwa sababu nataka ni uchonge uso wangu kwamba sehemu ninazotaka zing'ae ndio hizo hizo zing'ae, zisiende kuniharibia muonekano wangu sehemu nyingine. So hakikisha unapo tap concealer umeamua kupaka chini ya jicho, basi ibaki chini ya jicho. Umeamua ni juu ya pua tu, baki, oh, no, I mean basi ibaki tu juu ya pua. Si umeweka kwenye paji la uso ghafla na huku pembeni umeweka, no, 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 weka hapo hapo unapotaka wewe iwe. Then blend vizuri, ingiliane vizuri na foundation uliyoipaka. Trust me, utapata muonekano wako mzuri, hautakuwa wenye kuchuja. Yaani foundation yako itajiseti vizuri usoni, hakuna mikwaruzo yoyote, ili mradi kwamba rangi ulizotumia ni rangi zako, umeblend vizuri, then your foundation itakuwa on point. Then nitatumia hizo hapo powder. Recently natumia powder mbili, lakini una moja tumia. Na I promise video yetu itakayofuata tutaonyesha jinsi ya kufanya baking au setting kwa kutumia poda hizi za kawaida. Una baby powder, poda yoyote ya kawaida unazopata kwenye maduka ya kawaida kabisa, tutatumia kufanya nini? Kufanya baking, tuone matokeo yake inakuwaje. Si lazima utafute hizi banana powder, Ushers powder, no. Let us try something new. So video inayokuja tutajaribu kutumia hizi normal powder, powder za watoto. Yeah. So ninapaka kwanza hiyo ya manjano. Baada ya hapo nitaongeza nyeupe. Na manjano nimepaka tu kama nimeseti vizuri ile concealer ambayo tayari nimeipaka, then kwa juu nitaweka tena poda nyeupe kwa nia ya kuongeza tu mng'ao. Alafu pembeni nitakoza sana hiyo poda nyeupe ili kuongeza kuchonga uso wangu. Mimi nina uso mpana, so niko vizuri sana kwenye kuchonga uso wangu. Ninapokuwa nina apply makeup siku hiyo, lazima niuchonge uso wangu na uonekane kweli umechongeka, kwa sababu uso wangu mimi ni mpana, ni tofauti na watu wenye uso mwembamba. So umeona ukipaka poda hapo kabisa kuna weusi kwa juu unaonekana. Kwa kutakuwa kuna utofauti kati ya juu ya shavu na chini ya nini ya shavu. Kwa hapo chini ya jicho na huku chini ya shavu kutakuwa na mstari mweusi katikati. Ndio hiyo tunamaanisha nini? Kuchonga. Kama kauso tayari kamejichonga, kanajivuta huku kwenye nini? Kwenye mdomo. Nitatumia brush yangu hii hapo ya powder. Tafuta hiyo powder ya juu nyeupe sasa. Futa vizuri. Hizi brush ni laini, so yani futa vile utakavyotaka wewe, take your time, sio kwamba itakuumiza au itafanya nini, kwa sababu ziko laini na zimedesigniwa kwa ajili ya matumizi ya ngozi. So you brush your face vizuri, toa zile extra powder zote, uso wako ubaki vizuri. Tunaingia kwenye contouring. Poda, no, hilo nakosea kosea. Nini? Tumia contour palette yako, ile powder palette kama unayo ya contour. Huna, tumia eyeshadow ya brown itafanya kazi. Huna, tumia foundation nyeusi. Kama wewe ni mweusi basi izidi weusi wa rangi yako. Kama wewe ni mweupe basi tafuta ambayo ni nyeusi kidogo, fanya nini? Tumia kucontour uso wako. Blend vizuri kama unatumia nini foundation, hasa kama ni liquid. Blend vizuri na matokeo yake utayapata.
Mimi hapa nimetumia na blend kwa kutumia palette ya contour, then nimechukua nyeusi zaidi, ndio hiyo nayotumia kufanya nini, ku blend pua yangu kama hivyo nimeichonga. Then mnakumbuka nyuma nimeongelea ile mstari mweusi ambao jitokeza kati ya hapa chini ya jicho, shavu chini ya jicho na huku chini ya shavu. Sasa huo hapo ndo unazidi kuongezea weusi kwa kupaka hapo poda ambao ni zaidi ya nini, ya rangi yako. Kwamba utakapoongezea hapo kwamba unazidi kuichonga uso wako uzidi kwa nini, uzidi kwa mwembamba. Kwa chonga mpaka pale utakapoona wewe mwenyewe umeridhia kama uso wako the way umejishape wewe ndivyo hivyo unaofanya nini unavyotaka. Take your time kama unataka results ambazo ziko vizuri. Kwa mimi hapo tayari nimeridhia na naongezea, nachukua ile brush yangu ya poda ile ambayo nilitumia sponge ambayo nilitumia kupaka poda, kwa na blend blend tu, siongezi poda nyingine, natumia ile iliyokuwa kwenye brush na kwenye hiyo nini sponge, na ongezea ku zile sehemu ambazo nilikuwa nimepaka poda, kwa sababu nimetoka kufanya contouring, then sitaki zile harsh lines zijitokeze, na ndio maana nimetumia tena brush ya poda kwa juu ili kuondoa hizo mistari. Baada ya hapo, rekebisha vizuri sehemu ambazo unaona hazijakaa poa. Nina kitu gani? Kuna finishing powder. Sijui kwa mimi kwa nini sipendi sana kuitumia, lakini kama unayo then utaweka kwa juu hapa, utapitisha kwa juu. Kwa mimi naona kama ngozi yangu si ngozi ya mafuta sana, ni medium. Siko kwenye mafuta, siko kwenye ukavu. I think ndio maana sipendi finishing powder, ila kama unayo then kwa hapo utaweka finishing powder uso mzima ya rangi yako, then top, mambo yanakuwa kama hivyo. So leo nude ndo nayo. Naona video ina stuck, ina stuck, ina stuck, ina stuck. I don't know why, lakini nita apply wanja wangu vizuri, then nitamalizia hiyo lip shine mdomoni mpaka wewe utakavyo. Unapenda ikoze sana, sawa. Unapenda iwe kidogo, sawa. Kwa mimi nitakozesha kwa sababu ndivyo ninavyopenda. Yeah, nitafanya extra kidogo. Yaani ndio maana tunaita makeup. Jimake vile wewe unavyotaka. Jitengeneze wewe vile unavyotaka. Yeah. Hivyo hivyo ndo mimi nilivyokuwa nataka. Nimependa, nimefurahia sana muonekano wangu wa leo. Huu ndio muonekano, hey, shit. Huu ndio muonekano wetu wa mwisho. Nimefurahia, nimeupenda. I hope mmejifunza kitu, I hope mmefurahia kitu. Nitamalizia kwa kuweka highlighter kidogo juu ya pua hapo, kuongeza hiyo line izidi kung'aa, then na kwenye mdomo. Basi nitakuwa nimemaliza. Nimependa, nimependa, nimependa nilichokifanya. I hope you guys learn something out of this video. Kama kuna video unataka nitengeneze, una comment kuhusu chochote kuhusu hii video, just leave it down there. Nitaisoma na nitaifanyia kazi. Hello, this is Wachi. Till next time.